Mheshimiwa Rais, wanaoweza kujaza uwanja huu huwa ni makundi mawili, ni viongozi wa dini pamoja na sekta ya michezo, kati ya Simba, Yanga pamoja na aina hiyo au sekta hiyo. Maana yake kwa lugha nyepesi, utakuwa ni utovu wa nidhamu kwa viongozi wa serikali kutokuungana na viongozi wa dini, kwa sababu wana mchango mkubwa sana katika kujenga upya mioyo ya Watanzania kuwa na hofu na Mungu. Imagine watu wote hawa leo wangelikuwa guest. Sisemi guest ni kubaya, lakini kila mmoja ajiulize ni matendo gani maovu yangelikuwa yamekushafanyika kama viongozi wa dini wasingalikuwa na mchango mkubwa kama huu wa leo. Mwisho, Mheshimiwa Rais, nipende kuwashukuru sana waandaaji walioandaa tukio hili kubwa kwa ajili ya kupaza sauti na kumtukuza Mungu kupitia kitabu tukufu cha Qur'an, ambacho wote tumeona vipaji hapa wakisoma kitabu hiki na kututafakarisha zaidi kuhusu upendo wa Mungu na hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa kweli umeitendea haki dini yako na kitabu hiki cha Qur'an. Wiki nzima hii uko na sisi katika kutukuza kitabu hichi na maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Hongera sana kwa namna unavyojitoa na kuhakikisha dini hii ya Kiislamu unaienzi ipasavyo. Wewe na Rais Mama Samia wote pamoja na viongozi wote nchini, makamu wa rais, waziri mkuu na naibu waziri mkuu, tunawatakia kila laheri pamoja na Watanzania wote wa dini zote. Wenzetu wa Kristo wako kwenye Kwaresma, Mwenyezi Mungu apokee funga zenu na Mwenyezi Mungu apokee funga za Waislamu wote, na wote Mwenyezi Mungu atufungulie pepo yake, tuwe na yeye na mitume yake ahera kesho. Asanteni sana.
KM Online TV.